Sasa leo nimekuja kuangalia ile mifugo ng'ombe wale ambaye nilimwambia afisa mifugo, wacha wakae kwenye zizi, wacha wafe. Sheria ipo wazi. Na yule mfugaji nikamwambia unatakiwa kila siku hela ya ulinzi ulipe, kazi yako ulete lori waondoke, lakini hata kama utashindwa ikifika siku 14 ukishindwa kuwaondosha hapo kwenye kijiji, ng'ombe hao wanaitaifishwa na kijiji, tunawapiga mnada. Ndio sheria inavyosema hii. Hawa mabwana hawajafanya.
Ndio. Ndio.
Hawa watu wengine si waadilifu, kazi yao wanalipewa, wanakula hela, wanaumiza. Sasa leo hapa aniambie, yeye aniambie lori zilizobeba ng'ombe 130 zilikuja lori ngapi hapa? Na nyinyi wananchi kama malori ulikuwa mnaiona?
Moja ilibeba salfa baada ya ng'ombe kisha
Nisikilize. Mimi habari ilikuwa nimeambiwa huyu na baadhi ya polisi walikuwa wapange eti usiku watu wachache waonekana wametoka kwenye lori, alafu wale waachiwe waondoke zako, afu wale hela. Habari mimi ninazo.
Wamesindikizwa na polisi wanakula vitu vya watu.
Sasa sisi hatuwezi kila siku kama viongozi tunakuja huku tunapitisha sheria, alafu watu wachache ambao si waadilifu, kazi kula hela, kazi kula rushwa, tuachie. Haiwezekani. Either nibaki kuendelea kuwa mkuu wa wilaya au wao waondoke, lakini mimi niendelee kuwatetea wananchi. Sasa niambie, wale ng'ombe 130, nipe gari hizo, hayo malori walioingia, wewe nipe tu bana lori namba hii waliingia, alafu niambie wale ile mifugo iliyotoka hapa imeenda wilaya gani, na kwenye wilaya hiyo kuna kibali cha mifugo hiyo kwenda.
Radhi kama kwa niaba ya watumishi wa umma wote ambao wamefanya vitendo vya ovyo, niombe radhi, samahani sana. Sio nia ya serikali hii kuwabuguza wananchi wake, wala sio nia ya serikali hii kuwapa maumivu wananchi wake. Sawa ndugu zanguni, serikali hii nia yake ni kuleta maendeleo kwa wananchi, kuleta huduma bora na kuwasaidia. Kwa hiyo haya yaliyotokea yasiwafanye mkawa na picha mbaya na watumishi wa umma. Ni wao tu ndio waliokosea. Sawa ndugu zanguni, tunaelewana?
Safi kabisa.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameshatoa maelekezo na haya maelekezo nimeyapokea na utekelezaji wake unaanza mara moja. Kwa hiyo ndugu yangu mtendaji wa kijiji cha hapa, mtendaji kata na afisa mifugo, tunarudi ofisini. Sawa jamani? Yaani leo hii tunarudi ofisini. Tunarudi ofisini pale, tutasikiza shauri lenu kwa mujibu wa sheria za kanuni, sheria na kanuni za utumishi wa umma. Baada ya kuwasikiliza shauri lenu, tutawapatia hukumu zenu. Sasa kazi za mifugo, tumemwondoa mtendaji kata, tumemwondoa mtendaji wa kijiji, tumemwondoa afisa mifugo. Kama mtendaji wa kijiji anahusika, naye atapata zawadi yake. Anahusika. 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 Eh? Anahusika. Basi nimewasikieni.